Leo Juni 10, 2022,
Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeanza kusoma hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye anashtakiwa na wenzake sita kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilifunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha.
Na hii ni baada ya kesi hiyo kuahirishwa Mei 31, 2022 kutokana na hakimu ambaye alitarajia kutoa hukumu hiyo kutokuwepo mahakamani. Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wanatuhumiwa kujipatia kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso katika eneo la kwa Morombo jijini Arusha. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021, watuhumiwa wengine ni Enoch Mkeni, Watson Mahomange, John Aweye Odemba, Sylvester Nyegu, Jackson Lamweli Macha pamoja na Nathan Msuya. Huu ni msafara ambao umembeba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, na ikumbuke kwamba msafara huu unatokea katika mkoa wa Kilimanjaro kwenye gereza kuu la Karanga lililopo Moshi mkoani Kilimanjaro, na hii ni baada ya kuondolewa hapa mkoani Arusha ambapo alikuwa anaendelea kushikiliwa katika gereza kuu la Kisongo baada ya kupelekwa mkoani Kilimanjaro kwenye kesi nyingine ya uhujumu uchumi. Tusubiri tuweze kufahamu nini ambacho kitatokea mahakamani, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kufuatilia na kukupa update zaidi kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea.
Tayari hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda yupo mahakamani akisoma hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, na ameanza kwa kusoma hukumu hiyo kwa lugha ya Kiingereza, alafu baadaye ataisoma hukumu hiyo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo bado tupo hapa mahakamani katika kuhakikisha tunakupa update ya kile kinachoendelea hapa mahakamani. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.